Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya saa tunapoenda kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu ukachukue nafasi sasa. Wewe ndio ukawe mhudumu mkuu, ukatuhudumie sisi sote. Tunakuhitaji Mungu wa mbinguni kuliko kitu chochote. Tumetoka majumbani mwetu, mmoja mmoja ana shida mbalimbali. Ni nani awezaye kutukutana nasi isipokuwa wewe Mungu wa mbingu na nchi? Roho Mtakatifu tuhudumie. Katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Amina. Leo tutajifunza nguvu, siri ya nguvu za Mungu. Siri ya nguvu za Mungu. Amen. Siri ya nguvu za Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Amini wasomaji wamekuwa na maiki, wanapenda watu wawe nasoma. 24 mstari wa 49 ukifika soma.
Neno la Mungu linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amen. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Bwana asifiwe. Anaposema uwezo manake nguvu. Uwezo manake nguvu. Haleluya. Sasa Yesu alikuwa anasema maneno haya alipokuwa anamaliza huduma yake. Alipokuwa anamalizia huduma yake. Kwa hiyo akawa anatoa ahadi kwa kanisa lake. Amen. Sehemu nyingine Yesu anazungumza, sitawaacha wakiwa. Wakiwa ni watu ambao hawana wazazi, hawana watu wa kuwa karibu nao, wako peke yao, wako watu wa kuwaangalia. Sasa hapa anazungumza natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Tulipewa ahadi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kaheni humu mjini hata mvikwe uwezo ndio mtoke muende. Kwa hiyo nguvu ni kwa kusudi. Kanisa linapewa nguvu kwa kusudi. Amen. Sio tu mkae, sio tu, lakini nataka mtoke mkaifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kweli ni furaha tunapookoka na kumjua Mungu. Ndugu yangu pale, Bwana Yesu atakuhudumia leo na msiba wako utaisha kabisa, kwa sababu Yesu tunayemhubiri ana uwezo, ana nguvu, anaokoa, anaponya, anabadilisha maisha ya watu, anawafungua waliofungwa, anawaweka huru mbali na vifungo na mamlaka za giza. Haleluya. Kwa hiyo tunapookoka na kumjua Mungu ni jambo la furaha. Lakini wokovu ni safari ambayo kusha kwake ni Yesu kurudi kwenda mbinguni. Haleluya. Sio kitu ambacho kinaisha mara moja. Ukishaokoka haina maana kwamba ndio unaenda mbinguni, hapana, unabaki hapa hapa. Na unapobaki hapa, Yesu alijua unahitaji nguvu ya kuendelea. Hauwezi peke yako. Amen. Hauwezi peke yako. Hivyo utaweza kuendelea vizuri na wokovu kama nguvu za Mungu zitakuwepo au zitakuwa pamoja na wewe. Amen. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinamhitaji muumini. Kanisa linahitaji nguvu za Mungu. Muumini mmoja mmoja anahitaji nguvu za Mungu. Usipokuwa na nguvu za Mungu huwezi kuendelea. Amen. Na chanzo cha nguvu za Mungu katika huduma ya Yesu Kristo, yeye Yesu Kristo mwenyewe alihitaji nguvu za Mungu. Na chanzo cha nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ambayo tunahitaji katika maisha yetu leo. Kanisa linahitaji nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Yesu alivyokuwa anatumika anasemaje?
Neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Haleluya.
Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo naye akazunguka huko na huko akitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo utendaji wa kazi ambayo Yesu Kristo alizitenda ni madhihirisho ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo bado alimtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiungo kikubwa kwetu. Haleluya. Kama Yesu Kristo alimhitaji Roho Mtakatifu baada ya kufufuka kwake, je sisi, je wewe na mimi, si ndio tunamhitaji Roho Mtakatifu zaidi maishani mwetu? Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Kama Yesu Kristo yeye ni kielelezo chetu jinsi alivyotenda na kuongozwa na Roho Mtakatifu na akatoa ahadi, sisi tutapokea nguvu ile ile itakuwa juu yetu Roho Mtakatifu akitujia. Haleluya. Sehemu nyingine Bwana Yesu anasema mtafanya zaidi ya yale yaliyokwishatendwa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu akiwa juu yetu atatuwezesha. Amen. Utapokea nguvu. Ukishaokoka lazima upokee nguvu. Amen. Kama huna nguvu, haujapokea Roho Mtakatifu, manake utakuwa Mkristo dhaifu. Tunahitaji kuwa Wakristo wenye nguvu. Amen. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila muumini. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe ushahidi. Tunaweza tukawa sio wote wahubiri wa Injili, lakini swala la ushahidi ni kila mmoja. Amen. Kama umshuhudii Kristo katikati ya watu wasioamini, maanake kuna shida katika maisha yako, nguvu haipo. Lazima nguvu iwepo. Hiyo nguvu inakufanya wewe usitulie, umwambie mwingine habari njema za ufalme wa Mungu. Umwambie mwingine habari za tumaini ulilonalo. Hauwezi kuficha, lazima utamhubiri, utamshirikisha mwingine yale ambayo Bwana anatenda. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo maana ya nguvu hiyo kupewa nguvu. Ile nguvu ina kazi mbili za muhimu sana. Au mtu ambaye ana nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwake, lazima vitu viwili vitajitokeza. Kwanza, matunda ya Roho Mtakatifu yatakuwepo ndani yake. Yale matunda 9 yatajidhihirisha. Amen. Of course, pamoja na haya zitakuwepo ishara, maajabu na miujiza itatendeka. Zile karama zitakuwepo ndani yake. Lakini pia kazi ya kushuhudia, kuambia wengine habari za ufalme wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 7, hebu tusome Yohana 7:37 mpaka 39.
Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule.
Amen. Mwisho 39. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Amen. Yesu Kristo anatoa mwaliko kwa watu wote, aonaye kiu aje kwangu. Haleluya.
Kwa hiyo Yesu Kristo ana maji yaliyo hai. Haleluya. Anasema na maji yale yatakuwepo ndani yetu, yatabubujikia uzima. Amen. Yatatoa chemchemi ndani yetu ya uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni chanzo kisichopungua. Wewe uliye na Roho Mtakatifu maishani mwako umetengeneza chanzo kisichopungua, chanzo kinachodumu, chanzo kinachoendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 10 anasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninyi, ungelimwomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo Yesu Kristo hutoa maji yaliyo hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 14 sura ile ya 4 anasema hivi, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Yesu Kristo yeye ni maji yaliyo hai. Na watu wanayekunywa maji haya ni wale wenye kiu. Kama una kiu lazima utayapata. Kiu itakomeshwa. Bwana asifiwe. Ukiwa na kiu utayapata maji ya uzima. Amen. Tusome tena kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 anasemaje?
Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen. Heri wenye njaa, wao wamepewa heri na kiu ya haki. Kwa hiyo kiu yako itasababisha upokee. Amen. Utashibishwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sisi kinachohitajiwa kwa Wakristo kumhitaji huyo Roho Mtakatifu, kumhitaji katika ukamilifu wake, kujazwa na Roho Mtakatifu. Wengine wanatumia neno kubatiza, kujazwa ni kitu kimoja. Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Tunasema ni ahadi ambayo Mungu alitoa kwa ajili yetu sisi. Amen. Nisome Isaya ile 58 na Zakaria, mwingine afungue Zakaria 58 mstari wa 9 mpaka 12, na mwingine afungue Zakaria 14:8. Isaya 58:9 mpaka 12.
Neno la Mungu linasema, ndipo utaita na Bwana ataitikia, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Amen. Haleluya. Kunywa maji yaliyo hai ni kupokea maisha mapya kiroho. Haleluya. Unapokea maisha mapya kiroho au kujazwa, ambayo yataambukiza wengine. Yataambukiza wengine. Haleluya. Tumesoma pale katika maandiko haya, anasema nawe utakuwa sababu ya baraka kwa wengine. Utakuwa kama bustani ambayo chemchemi yake haikauki. Bwana asifiwe. Amen. Hebu soma tena Zakaria 14:8 aliyefika.
Zakaria 14:8 neno la Mungu linasema, tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki Na nusu yake upande wa bahari ya magharibi. Wakati wa hari na wakati wa baridi itakuwa hivi.
Bwana asifiwe. Hapa inamaanisha kwamba mtu aliyeokoka anafanyika kuwa bomba. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni kama mabomba yanayotoka maji. Amen. Kuendea ulimwengu, kuendea dunia nzima. Dunia ni jangwa la kiroho. Linahitaji watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Wanahitaji watu wenye nguvu za Mungu. Kuna mahali ambapo hauwezi kupita kama wewe, kwa sababu wenye shida na matatizo ni wengi. Hao wote wanahitaji msaada. Nani akawasaidie? Yeye aliyejazwa Roho Mtakatifu. Yeye mwenye nguvu za Mungu ndiye anaweza akapita mahali ambapo hapapitiki. Kwa sababu Mungu hazuiliwi na jambo lolote. Roho Mtakatifu ni Mungu, na Roho Mtakatifu anapita kila mahali penye hitaji anapita. Amen. Wewe na mimi tunahitaji kupita kila mahali kusaidia ulimwengu, kuwasaidia wenye shida. Mitaani kwetu tunakaa na watu wenye shida, tunafanya kazi na watu wenye shida, wenye matatizo mengi. Bwana asifiwe. Kanisa sasa hivi tunakosea, tunajichanganya. Tunachanganya kwa maana tunashiriki matatizo ya watu na tunayaitikia. Tunaona kama ndivyo kawaida badala ya kutoa msaada kwao. Badala ya kuwasaidia wenye shida, lakini na sisi tunafanya kama ni sehemu ya watu wenye shida. Hapo hatusaidii. Bwana asifiwe. Inawezekana ni kwa sababu hatusimami katika zamu zetu kuwasaidia waliofungwa, kuwaweka huru wanaosetwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipojitokeza pale baada ya yale maombi ya siku 40, alipopewa chuo cha sala hekaluni, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu kuwahubiria maskini habari njema, waliofungwa wapate kufunguliwa. Haleluya. Sasa sisi kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yetu, anatuambia wenye kiu aje ajazwe nguvu. Haleluya. Leo katika kanisa, badala ya kusaidia, sisi ndio utakuta ndani kuna usengenyaji, kitu ambacho hakipasi kuwepo. Si ndio jamani? Ndani kuna fitina, ndani kuna uzushi, ndani kuna uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Sisi tumpe nafasi Roho Mtakatifu maishani mwetu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu maishani mwako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu maishani mwako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu maishani mwako, akutumie isivyo kawaida. Bwana asifiwe. Na tukimruhusu Roho Mtakatifu maishani mwetu, maisha yetu yatakuwa ya tofauti sana. Kila mtu atashangaa, maisha yetu yatakuwa ya kipekee mno, kwa sababu Mungu atakuwepo ndani yetu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mshauri wetu, mfariji wetu, msaidizi wetu. Yupo pamoja na sisi siku zote. Mchungaji wako hayuko na wewe siku zote, wala mzee wa kanisa, lakini Roho Mtakatifu yupo na wewe daima, hakuachi. Ukilala, umeamka, umetembea, kazini, umesafiri, kila mahali Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu sisi ni kama yatima. Amen. Bwana asifiwe. Usipokuwa na Roho Mtakatifu wewe ni kama yatima. Waumini wengi sasa hivi ni mayatima. Kwa sababu gani? Hawajampa nafasi Roho Mtakatifu. Tutakuwa mayatima kwa sababu hatujampa Roho Mtakatifu nafasi. Hakuna wa kutuangalia. Amen. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuangalia, kutuongozwa. Amen. Tuna uhakika wa maisha yetu kwa sababu yupo anayetuongoza, yupo anayetufariji, yupo anayetutia nguvu, yupo anayetuwezesha, yupo anayetoa msaada kwetu, kwa sababu anakuwa karibu nasi. Yesu alisema, sina budi mimi kuondoka ili aje msaidizi, kwa sababu alijua kanisa bila msaidizi haliwezi kwenda, haliwezi kuwa na nguvu.
Kwa sababu ya upinzani ambao tunakutana nao katika ulimwengu huu na dunia hii, tunahitaji wa kutusaidia. Bwana asifiwe. Bila Roho Mtakatifu huwezi, siwezi. Haleluya. Tangu Roho Mtakatifu alipokuja baada ya ahadi kutolewa na Yesu Kristo, yeye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Amen. Yeye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Bila yeye sisi hatuna nguvu. Amen. Na mimi nakuambia wewe uliyeokoka, wewe uliyeokoka kanisani, Bwana asifiwe, hapa Mwangaza. Amen. Bila Roho Mtakatifu huwezi lolote. Amen. Na utaendelea kuja kanisani bila kuona mabadiliko yote katika maisha yako. Hautaona. Mwisho utaanza kujiuliza, itabaki wokovu ni tunaukiri katika vinywa vyetu, lakini nguvu halisi tunakuwa hatuna. Na tunahitaji nguvu ili kudhihirisha. Haleluya. Unajua, ukiwa na Roho Mtakatifu maishani mwako, mahali ulipo, ile nguvu yenyewe inataka kujionyesha, inajitutumua. Amen. Haleluya. Kwa sababu mapepo, mashetani hayawezi kustahimili mahali ulipo wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu. Hayawezi kustahimili, yatatikisika ulipo. Amen. Yatatikisika, utakuwa sababu kama vile ni chokochoko, lakini sio wewe, ni ile nguvu iliyomo ndani yako. Bwana asifiwe. Vita vingine tunavipata, wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu hauvipati kwa sababu unakosea, ila kwa sababu unakuwa tatizo mahali penye giza, kwa sababu wewe ni nuru. Amen. Kwa sababu wewe ni nuru, mahali pale ulipo penye giza, lazima giza likimbie, maana nuru ilipo giza halikai. Na watu hawapendi nuru, wanapenda giza. Haleluya. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 17. Hapo alipo Roho Mtakatifu ndipo penye uhuru. Hapo alipo Roho Mtakatifu ndipo penye uhuru.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo penye Roho Mtakatifu sisi ni mahekalu. Amen. Haijalishi uliwahi kufanya kitu gani au umewahi kutumia ni vitu gani, bila Roho Mtakatifu utashindwa. Amen. Roho Mtakatifu tunamhitaji kila muumini. Hata ukisoma theolojia, kama huna Roho Mtakatifu ni bure. Amen. Hata ukisoma Biblia ukaifahamu vizuri, bila Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wengine wanaitumia Biblia isivyopaswa, kwa sababu wanaitafsiri isivyo pasipo Roho Mtakatifu kuhusika. Na maandiko yanasema hivi, neno huua, lakini roho huisha. Anaposema roho huisha katika neno lake, manake analifanya liwe hai. Lile neno linasababisha liwe na uzima ndani yetu. Hilo neno linasababisha liponye. Tunaposimamia neno chini ya uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu, manake nguvu ya Mungu itakuwepo kuuisha hilo neno. Tutasababisha hilo neno litende kazi. Utalitamka litakuwa chini ya uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautalikiri tu, lakini utalikiri chini ya mamlaka na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Dunia ni jangwa la kiroho, linahitaji sisi tuingie na kuiambia au kusababisha uponyaji. Kwa sababu kama maji, sisi ni maji yanayo tunabubujikia uzima wa maji, mahali penye jangwa tunapabadilisha. Amen.
Mahali penye jangwa tunasababisha pale maji paanze kutoka maji, mimea ianze kuota, bustani iweze kuwepo, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Maji yaliyo hai ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu, nguvu za mwamini, nguvu kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 7. Yesu anasema inafaa yeye aondoke ili msaidizi aje, Roho Mtakatifu. Amen. Inapaswa yeye aondoke. Yesu alitoa ahadi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:5, soma.
1:5 neno la Mungu linasema na 1:5 ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio. Amen. Ilikuwa ahadi, nanyi mtabatizwa na Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Matendo ya Mitume tena pale pale sura ya 2, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona Bwana Yesu anatoa ahadi baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha wajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Yesu Kristo anatoa ahadi. Akasema msiondoke. Bwana asifiwe. Msiondoke mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo walipojifungia katika chumba kile, maandiko anasema ukaja upepo. Sema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Unajua wengine wanafundisha wanasema Roho Mtakatifu ilikuwa hapo zamani. Hapana, Roho Mtakatifu tunamhitaji sasa. Bwana asifiwe. Tunamhitaji leo katika maisha yetu ili apate kudhihirisha uwezo na nguvu maishani mwetu. Na maandiko yanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Amen. Na ukisoma pale chini utaona jinsi ambavyo baada ya hapo mambo yaliyojitokeza, akina Petro waliweza kuhubiri Injili. Amen. Petro mara ya kwanza alipokuwa na Yesu Kristo, Yesu Kristo alipokamatwa, si unakumbuka alimkana Yesu. Akasema mimi simjui mtu huyu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu bado anamkana Yesu. Lakini alipojazwa Roho Mtakatifu, Petro ndiye alikuwa wa kwanza kusimama na kuanza kuhubiri Injili. Watu wangapi waliokoka? 3,000 watu wakaokoka siku moja. Kanisa kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ujasiri aliupata wapi? Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume baadaye alipoanza kuendelea kuhubiri, watu wakasema watu hawa hawana elimu, lakini mbona wakasema hawa watu ni wale wa Yesu. Amen. Kwa hiyo si elimu, lakini Roho Mtakatifu tukiwa naye yeye atasababisha. Sina maana tusisome, hapana. Haleluya. Ila ukisoma pasipo Roho Mtakatifu, huwezi kuona hizo nguvu za Mungu maishani mwako. Isaya 44 mstari wa 3, mwingine asome Joeli 3:18. Nataka tuombe leo habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amen.
44:3 neno la Mungu linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Bwana asifiwe. Joeli 3:18.
Neno la Mungu linasema tena itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu na vilima vitatiririka maziwa na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele.
Na chemchemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu.
Amen. Bwana asifiwe. Hizi ni ahadi zote tunazozipokea kupitia Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu tukiwa naye tusababisha uponyaji na uzima, sio tu katika maisha yetu, hata katika wale, hata yale tunayoyafanya yanakuwa na uponyaji. Amen. Hata yale unayoyafanya yataleta uponyaji, kwa sababu aliye mponyaji yupo ndani yako. Utasababisha uzima mahali ambapo ni pamfu, palipokufa patafufuliwa. Amen. Wengi wetu kabla tujakutana na Yesu Kristo, mambo mengi yalikuwa yameharibika maishani mwetu. Vitu vingi viliharibika, majumba, afya yetu iliharibika, nyumba zetu ziliharibika, kila kitu kiliharibika. Lakini tulipompata Yesu maishani mwetu, kila kitu kikaanza kufufuka, kikaanza kuwa kipya. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu alihuisha, alifanya mambo kuwa mapya. Watu wanapata mateso kwa sababu wajampata Mungu ambaye anasababisha uzima ndani ya maisha yao. Amen. Tukimpata Mungu maishani mwetu na Roho Mtakatifu akatufunika maishani mwetu, atasababisha uzima nyumbani. Hata kama ulikuwa unalala unaotaota ndoto sijui na pete na nini, zitazimika zote, utaanza kuota ukiwa mbinguni, unatembea katika jiji la Yerusalemu. Haleluya. Utaanza kuona baraka maishani mwako badala ya kupata vitu vya kutishatisha na majinamizi na vitu visivyofaa. Hizo ndoto zitakoma. Hata leo tunapokwenda kuomba, kila kitu kibaya kitakoma maishani mwako, kwa sababu Roho wa Mungu ataingilia kati, atakujaza. Utaanza kuona utukufu wa Mungu maishani mwako. Utaanza kuona furaha ambayo zamani ulikuwa huwezi kuifurahia. Yeye Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha kuliko unavyofundishwa na wanadamu wengine. Bwana asifiwe. Yeye atakuwa mwalimu kwako kukuelekeza ya kupasayo kutenda. Vingine haufundishwi, Roho Mtakatifu anakufundisha mwenyewe. Anakukataza hiki usifanye, hapa usipite. Amen. Sasa wakati huo kwani utakuwepo na mchungaji kila wakati? Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu uko naye atakwambia hapa usipite, hiki usinywe, hiki usile, hapo usikae, sasa ondoka. Roho Mtakatifu atakufundisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusimame, maana muda wetu umeenda na tunahitaji kuomba Roho Mtakatifu atujilie kwa nguvu maishani mwetu. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake walipewa nguvu iliyosababisha wawe watoto wa Mungu, wote waliompokea. Ahadi hii ni kwa wale waaminio. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa wale waaminio tu. Inawezekana huko mahali hapa bado hujaokoka. Ili Mungu aanze kutenda kazi maishani mwako kwa nguvu, lazima kwanza ujipatanishe na Mungu, uokoke. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 1:16, siionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza ni nguvu ya Mungu iliyosababisha yeye aweze kuwa na wokovu. Mtume Paulo alilitesa kanisa akifikiri anamtumikia Mungu, lakini alipokutana na Yesu Kristo akielekea Dameski, na baadaye alipokwenda kwa Anania akaombewa, akajazwa Roho Mtakatifu. Leo anabadilika, anaanza kuihubiri Injili ile ile aliyokuwa anaipinga na kuikataa. Anasema sionei tena aibu Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Funika macho yako. Inawezekana umefika mahali hapa wewe pia ni kweli una dini yako, lakini bado upo katika mateso. Unahitaji kupatanishwa na Mungu. Unahitaji kuokolewa. Hebu nyosha mkono wako, wewe unahitaji kuokoka leo. Wala usione aibu, kwa sababu sisi sote hatukuzaliwa tumeokolewa. Ilitokea siku ambayo Kristo alikutana na sisi katika maisha yetu. Nyosha mkono wako. Kijana pale ulinyosha, umeteremsha. Mungu akubariki wewe uliyenyosha. Asante. Mwingine Nyosha mkono wako. Naomba ulionyesha mkono, njoo hapa mbele niombe kwa ajili yako. Utafunika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo. Mimi nitakuongoza maneno haya, alafu wewe utayafuatisha. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako, nimejitambua
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuhitaji wewe Yesu
Hitaji wewe Yesu
upate kuniokoa.
upate kuniokoa.
Nisamehe Bwana dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo nimezisahau.
Nisamehe Bwana dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile nilizozisahau.
Niwe mali yako tangu leo.
Niwe mahali hapa tangu leo,
Niwe mali yako tangu leo.
niwe mali yako tangu leo.
Futa jina langu
Futa jina langu
kwenye kitabu cha mauti.
kwenye kitabu cha mauti,
Andika jina langu
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Yesu Kristo niokoe.
Yesu Kristo niokoe, yaponye maisha yangu,
Yaponye maisha yangu. Niwe mali yako tangu sasa.
niwe mali yako tangu sasa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya. Basi tulia nami nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Ninawakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako Bwana, kama vile walivyoamini katika mioyo yao na kulikiri jina lako Kristo kwa vinywa vyao, nami nawaweka wakfu machoni pako Bwana. Takasa nafsi zao, takasa roho zao, takasa maisha yao Bwana, yaponye kuanzia sasa, na vunja kila madhabahu ya kishetani, toka katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka za giza, roho za mauti, mikosi na balaa, uharibifu wa kila namna ambayo shetani ameweka ndani yao, ninauvunja na kuharibu katika jina la Yesu, nikiteketeza mamlaka za giza, nikiteketeza mamlaka za kuzimu, roho za uharibifu, toka, achia, toka, achia kwa kijana huyu, kwa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunahitaji nguvu zako Bwana kama kanisa. Ni ahadi ambayo Yesu ulitoa kwa kanisa lako, tusitembee yatima. Nguvu zako Mungu zikajilie kanisa lako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa uzima katembee katikati yetu, Roho Mtakatifu katembee katikati yetu, nguvu yako Mungu ikawepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka katikati yetu, shuka kwa nguvu, shuka kwa uweza, shuka kwa mamlaka, shuka katika utukufu, shuka katika mamlaka yako. Roho Mtakatifu shuka, shuka katikati yetu, shuka kwa jina la Yesu, shuka kwa jina la Yesu, shuka katikati yetu kwa jina la Yesu. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea uweza, pokea Roho Mtakatifu, pokea uweza, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu aliye hai, pokea uweza wa Roho Mtakatifu, pokea katika jina la Yesu. Usinyamaze, omba, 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 omba. Pokea uweza, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza, pokea, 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 pokea uweza, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu aliye hai. Rabashaka mama wasi riko rababokita yakasaka mama moshanda rabasiriribi rikoria rabasika shaka baba babarabo mosharababo siriribi rikoriantana masiriribi rikokotisike rimasaka bababarabo moshaka bababarabo boboria montana na masiriribi rikoriantana masiriribi. Pokea nguvu, pokea weza, pokea Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea Roho kwa damu ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rikorabashaka. Kuna watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe uliyejazwa endelea kuomba, usiachie, usiachie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Rikarababokita yakasaka moshanda la labasiriribi rikorianda labasiriribi. Hata wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu anza kuomba katika lugha. Rikamamasaka yakasitiribi rikorababokita yakosaika rinda la labasiriribi kuria labasaika rianta moshaka bababarabosiriribi imboriantala babosiriribi roko shaka mama siriribi rikanda ikotiriribi horabosika yakasaka bababarabo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawe juu yake, nguvu zako Kristo zikawe juu yake, utukufu wako Mungu ukawe juu yake. Waguse, waponye, leta ufufuo, leta uzima, leta ufufuo katikati yao, leta uzima, leta ufufuo, leta uzima, leta ufufuo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima ikafunike mahali hapa, uweza wako Kristo ukafunike mahali hapa, nguvu yako Mungu aliye hai ikafunike, wakapokee nguvu zako zikajazwe ndani yao katika jina la Yesu. Hosharababokita na masaka rinda la labasiri dibikuria labasaika rako shaka mama masika montana na masiri dibi rikoria labasaika rianta roko shaka bababarabo yoko sika mama marabo montana na masika rikarababo shaika roko siri dibi riko rababo kita. Omba, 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 omba. Shaka mama siri dibi rikontaikosi moshaka bababarabo rikoria rabasaika roko shanda la labasiri dibi ikarababo kita. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu. Hata wewe ambaye bado umeshindwa kujazwa leo, endelea kumwomba Mungu. Roho tayari anatenda kazi ndani yako. Una wengine mtajazwa mkiwa mnaomba nyumbani, utafuta unafurika, usiachie. Wengine wakati unaoga, popote pale, Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu. Endelea kuwa na kiu ya kuhitaji. Na wewe ambaye tayari umejazwa, usiachie kuomba. Unapoomba, omba hivyo hivyo, usiachie, maanake nguvu za Mungu tayari ziko pamoja nawe. Funika macho yako unapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, na ukabidhi kanisa lako sasa mikononi mwako Bwana. Sante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu ibada ya asubuhi. Tumeuona mkono wako wenye nguvu ulio hodari ukiwahudumia watoto wako Yesu Kristo. Waliofungwa wamewekwa huru, wenye mateso mbalimbali Bwana Yesu umewaponya. Wewe umetenda ishara, maajabu na miujiza katikati ya watoto wako Bwana. Asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kutembea pamoja nao. Utaendelea kuwavika uweza wako na nguvu zako. Vipawa, karama, miujiza itaendelea kudhihirika katika maisha yao Bwana. Nguvu zako Mungu zikapate kuwa juu yao. Madhihirisho ya utendaji wa Roho Mtakatifu yakawepo ndani ya kanisa lako Bwana. Asante Mungu, wanapoondoka sasa na wakabidhi mikononi mwako. Wanapoianza wiki ya kesho, ikawe wiki ya baraka, ikawe wiki ya ushindi, wiki ya uponyaji, wiki ya matendo makuu juu ya maisha yao Bwana. Atakayewagusa au amegusa mboni ya jicho lako, mfalme wa uzima, Mungu afungue na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Ninafunga mamlaka za giza, ninafunga nguvu za kichawi, ninafunga nguvu za kishirikina, ninafunga roho zote za ulozi katika jina la Yesu. Roho za maonezi ninazifunga, zina mamlaka juu yao. Kila ratiba ya shetani juu yao iliyowekwa katika maisha yao ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ajali, mikosi na balaa ninafuta katika jina la Yesu Kristo. Mauti na kuzimu ninaifunga, ina mamlaka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapoondoka kurejea majumbani mwao, watangulie. Amani yako Kristo iwafunike katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina lake Yesu naomba. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Mwende na amani ya Bwana. Amen.